Eyo, mambo vipi wadau, inakuwaje? Mko salama? E bwana, karibu tena katika Mwangala Emmanuel Show, and of course this is your number one online TV show, na kama dawa nizidi kuniita Mwangala Emmanuel, na leo nimekuandalia bonge la story sana kuhusiana na sikukuu ya Maulidi. Sikukuu ya Maulidi ni sikukuu ambayo jamii ya Waislamu husherehekea ama huadhimisha siku ya kuzaliwa kwa mtume mtukufu wa Kiislamu Muhammad, ambayo huadhimishwa hasa tarehe ya 12 wa mwezi wa Rabi al-Awwal, mwezi wa tatu katika kalenda ya Kiislamu. Na bwana, leo mji wa Malindi kumekuwa na vifijo, kumekuwa na sherehe, kumekuwa na nderemo, imehusisha kuimbwa na kukariri mashairi ambayo mashairi haya yalitungwa hususan enzi zile za nyumani pale, kwa sababu nasema kwamba historia ya sherehe hii inarejea katika siku za mwanzo za Uislamu, wakati baadhi ya tabiun walipoanza kufanya vikao ambapo mashairi na nyimbo zilitungwa kwa heshima ya Muhammad, zilikaririwa na kuimbwa katika umati. Kwa hivyo mji wa Malindi hususan barabara kutoka Saadi pale msikiti mkuu kuelekea soko mpya kule, jameni, kumekuwa na vifijo, nderemo kuanzia mwendo wa saa 9:30 pale hadi saa 11. Kwa hivyo ni siku ambayo jamii ya Waislamu huienzi siku hii, na kama unavyoona hapa vijana au wazee wameungana ili kusherehekea sikukuu hii ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama unavyoona ni vijana ambao wana furaha, wanatabasamu, wanazidi kusherehekea. Mji wa Malindi imelazimika kwamba barabara hii basi ya kutoka pale msikiti mkubwa wa Saali kuelekea pale soko jipya jameni, pale barabara hii imefungwa na kulikuwa na ulinzi mkali sana wa askari polisi ili kuhakikisha kwamba sherehe hii inafanyika kwa amani na hakuna pingamizi yoyote. Vijana wadogo hawa unaona pale wanasherehekea. Kwa hivyo sikukuu hii basi huhusisha madhehebu mengi tu ya Kiislamu kuidhinisha ukumbusho wa siku ya kuzaliwa kwa Muhammad. Na hata hivyo, kwa kuibuka kwa Wahabi, Salafism, Deobandism na Ahil Ahadith, wafuasi wengi wa harakati hizi walianza kutokubali ukumbusho wake, ikizingatiwa kuwa ni uzushi haramu wa kidini. Maulidi inatambulika kama sikukuu ya kitaifa katika nchi nyingi zenye Waislamu wengi duniani isipokuwa Saudi Arabia na nchini Qatar. Kwa hivyo baadhi ya nchi nyingi zisizo za Kiislamu zenye idadi kubwa ya Waislamu kama vile India pia zinaitambua kama sikukuu ya umma. Hivyo basi mji mkuu wa Malindi pia haukuachwa nyuma, pamoja na miji yote ya sehemu ya pwani ya nchini Kenya haikuachwa nyuma kusherehekea sikukuu hii ya Maulidi. Na kama unavyoona vijana wadogo hawa wamevaa kanzu zao na kofia zao na wallahi ili kusherehekea. Kumbuka hapa ni barabara kuu ya kutoka eneo ya msikiti ule ambao unakaribiana na barabara ya Saali kuelekea soko jipya kule, imefungwa na kinachoendelea kwa sasa ni vifijo, nderemo, na unaona vijana wanasherehekea zaidi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni kukujuza tu kuhusiana na sikukuu hii na kufahamisha tena kwamba hii ni sikukuu ya Maulidi ambayo ni sikukuu ambapo jamii ya Waislamu husherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni sikukuu ambayo hufanyika katika tarehe 12 ya mwezi wa Rabi al-Awwal, mwezi wa tatu katika kalenda ya Kiislamu. Kwangu mimi Mwangala sina mengi ya kukujuza ila tu kukuachia katika fani hii, kuachia kuendelea kujiburudisha, na nawatakieni sana jamii ya Waislamu, ndugu na madada na familia ambayo iko katika dini hii ya Kiislamu, sikukuu njema ya Maulidi, na Mungu azidi kuwabariki, Mwenyezi Mungu azidi kuwaneemea ili mzidi kuendeleza Injili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni Mwangala Emmanuel, kwa heri.